Malalamiko mengi sana.
Mimi sikinzani na kauli yake, lakini kauli hii ya Ally Kamwe, Yanga kama mgumba sasa anaililia mtoto, hii sio dalili nzuri.
Kauli ya Ally Kamwe kocha.
Yanga kama mgumba anaililia mtoto. Unajua mgumba tunafahamu hana uhakika wa kupata mtoto sasa. Kwa akiwa analilia mtoto anashangaza watu. Tafsiri yake ni kwamba Yanga hata ubingwa wameanza kuwa na wasiwasi nao. Ndio maana zinaanza kutoka kauli za waamuzi, kauli za nini. Na kwa nini kauli za waamuzi Simba ikicheza imeshinda? Wangefungwa hapa Simba usingesikia kauli za waamuzi. Sasa hii ndio dalili ya mgumba anayelilia mtoto, ndio kauli zinakuwa hivi. Na ifike wakati hizi timu ziache propaganda, au maafisa habari waache kudanganya, wawe wanazungumza mpira kiushindani, wawe wanazungumza mpira kwa weledi, wawe wanazungumza mpira kuangalia nini kinachojiri. Kutaka kufarijiana, kutafuta kichaka cha waamuzi, kutaka kufarijiana, kuwasikiliza wachambuzi wa babaishaji. Leo tumesikia kwa mara ya kwanza dunia imeanza, ndio nimesikia leo naambiwa eti ule mguso sijui ulikuwa mguso mwepesi. Mguso mwepesi?
Walisema ameguswa kidogo.
Mguso mwepesi vipi? Sheria namba 12 ya penalty ina mambo mawili tu, tusaidie jamii hapa. Jambo la kwanza kwenye penalty box, sheria namba 12 inazungumzia penalty inapohusisha mkono kuzuia mpira nje ya mtu ambaye sio golikipa kiwanjani, lakini kukiwa na maelekezo kama mpira huo utakuwa umeguswa kwenye eneo ambalo mkono hauko sahihi. Lakini eneo la pili linazuia mtu ambaye anakwenda kushambuliwa kafanyiwa tukio baya ambalo linamzuia kwenda kushambulia kwa utulivu. Lakini kitu kingine kinachotazamwa ni violence ndani ya box kwenye yale maeneo mengine matatu ya msingi. Sasa mtu kaguswa, wanasema ameguswa kidogo, unataka afe.
Kocha, vipi kuhusu kumlaghai mwamuzi kwa wachezaji?
Kulaghai mwamuzi kibainika, inaweza kuwa penalty, utapewa red card, kadi ya njano. Sasa hakuna kulaghai pale, mtu kamgusa na kasababisha mwanguko. Ndio nimesikia leo kwa mara ya kwanza tunaanza kutafsiri sheria kwa utashi wetu. Watu waende IFAB. Nazungumzia IFAB, International Football Association, ambayo inazungumzia mwenendo mzima wa sheria za mpira wa miguu. Sasa hizi kauli kama za kina Ally Kamwe, wenzetu wengine wanaotaka kutafuta wepesi, tunasema hii sasa Yanga kama mgumba anaelilia mtoto, anaanza kuona kwamba mimi mtoto sina, mwisho wa siku nabwaga chozi wakati tunajua wewe uzai. Maana yake fasili yake kwamba ubingwa limekuwa tatizo. Wasifanye hivyo. Ubingwa wa Simba na Yanga unataka ushindani na kushindana kiwanjani kucheza. Hizi timu zote tunazijua ubora wao wanapochezesha na timu dhaifu, ndio waamuzi wetu tunagundua na matatizo. Unajua waamuzi wetu kama machicha ya nazi.
Waamuzi wa Tanzania kwamba kocha
Kama machicha ya nazi. Ukishalichuja tu raha hakuna. Mechi kishachangamka, waamuzi kama chicha la nazi. Hakuna kitu. Watatukanwa, watasemwa, watafedheshwa. Watu wakumbuke waamuzi wetu kama chicha la nazi. Ukishachuja tu hakuna kazi. Sasa unalalamika nini waamuzi wetu uwezo wao na vile ambavyo tunawaona. Ndio maana nikasema kwa hii kauli ya Ally Kamwe, Yanga sasa kama mgumba analilia mtoto, sio dalili nzuri. Na mashabiki wa Yanga wamrudie juu, aliwaambia unaanza kututoa mchezoni. Tuache kufocus timu iwe vizuri, tuache kufocus timu tuimarishe wachezaji kwa ubora, tunaanza kunyoshana vidole. Kwani nyinyi hamjui
Wamesema wachambuzi redioni leo ilikuwa ni kuizungumzia Simba tu, namna anavyopata matokeo, kwamba anapata matokeo kwa hali ambayo tatanishi kocha.
Tatanishi.
Kawavali wachambuzi wa redioni leo hii.
Tatanishi vipi kwa ile mechi ya jana? Utata upi sasa? Sababu utatanishi ubainishe labda mechi ya jana Simba utata uko eneo gani? Kuna goli la uongo pale. Tabora kachezaje?
Ni kama furahi kabisa maamuzi ya refari kwa ujumla mechi za Simba, kocha Ally Kamwe kauli yake aliyoiongea.
Wanababaika sasa hivi kutafuta. Unajua hizi timu zetu wamezoea kufanya propaganda afu timu zipate ushindi. Sasa Simba sasa hivi wanajifanya watoto, kila siku wanatengeneza timu eti. Kila siku Simba wanajifanya wanatengeneza timu.
Kumbe ni janja janja yao.
Sio janja janja, wana akili mbaya. Fadlu na wenzake wana akili mbaya, wameshaambiana tuache mikwara, tulieni. Kila siku wanatengeneza timu. Na moto umewaka na moto wamewasha. Sasa hili ndio eneo ambalo sasa wapinzani wao wameanza kutafuta propaganda nje ya uwanja. Kushambulia waamuzi watu mchezoni, watapambana hawa kwenye dabi yao, ndio tutajua nani ana timu nzuri.
Performance ya Simba hivi sasa kocha, yaliongelewa mambo mengi sana mechi ya Tabora United, lakini mechi ni kama imekuwa rahisi sana kwa upande wa wekundu wa Swahili Simba. Vipi? Tabora kamfunga Young Africans, Tabora kamfunga Azam FC, inadhihirisha Simba ni bora sana Tanzania.
Simba bila shaka. Simba ni bora. Tena kwenye massage tunasema body to body.
Simba
ni bora kama body to body kwenye massage. Simba sasa hivi kama kwenye massage body to body.
Kwamba
body to body massage. Wanajua watu wa massage. Simba wanafanya body to body massage. Hapa na wewe tuweke twende. Na ndio football inatusumbua sisi. Watu wanapenda kucheza mpira sehemu za wazi, kama wanacheza draft. Simba ni body to body massage. Uwezo wao wa kucheza kwa sasa hivi tuzungumzi kwa kuwafurahia, tunazungumza kwa kuwapenda. Unajua kuna wakati timu unaizungumzia sio kwa kuwafurahia, kwa kuwapenda. Simba wanacheza energetic football katika fomu ambayo ufundi una nafasi kubwa. Nguvu na ufundi, full energy kwenye timu yao. Sasa unapocheza full energy game, watu wasiojua mpira. Timu yote inayocheza full energy game, kaka, tuwasaidie watu.
Watu
Timu inayocheza full energy game, kaka, running path kwa wapinzani upati. Sababu Simba kinachowabeba kilomita za kukimbia wamezidi timu yote nchi hii.
Simba kinachowazidi
Wanakimbia kilomita nyingi mno kuliko timu yoyote nchi hii, na wanakimbia wakiwa wanaama na mipira.
kuliko timu yoyote ile.
Kuna timu zingine zinakimbia na mpira na wachezaji. Simba wanakimbia wakiwa wanaama na mpira kilomita nyingi. Na ushahidi wa hilo, angalia mapambano yao sasa hivi. Kwa sasa hivi Simba wanawanyang'anya maeneo yote ya kiwanja kwa ufanisi ule ule, ubora ule ule, na wakupi nafasi. Ukaona timu pinzani inaweza kapiga pasi 3-4 kwa uhuru. Walifanywa hivyo CS Constantine, nikaanza kupata wasiwasi. Nimewaona juzi Tabora, nimeshtuka. Nikashtuka ile mechi ya ile timu dhaifu ile ya Kilimanjaro Heroes, nikasema hapana wadogo. Lakini walichokifanya na Constantine ndio wamewafanyia Tabora. Sasa Simba kaa ubani, ukinuka tu ukizima harufu inabaki.
Simba
Kama ubani kwa sasa hivi. Yaani ukishauacha na kuzima harufu inabaki.
Unamaanisha nini kocha?
Unabaki kwa maana ya kwamba game rhythm yao haipotei kiufundi na mbinu. Kwa nini? Wanachotaka wao kuratibu mipango yao baada ya kuzuia wewe nini usifanye. Sasa kwenye football timu inapokuwa inatengeneza mpango mzuri wa mechi kwa kuangalia nidhamu ya kucheza wao, tunasema hii tabia ya ubani. Hiyo ubani ukiwasha pata ukizima harufu haitoki. Ndio mtu ana kila sehemu fulani ya ubani unasikia harufu yake, hapa hata hujawashwa. Kwa hiyo wanacheza wale kama ubani, wanakufanya wakuachie madhara yake katika kucheza. Sasa hii ndio staili ambayo naiona kwa Simba Sports Club, na
Kocha, unataka kuniambia kwamba kwa kiwango cha Simba hivi sasa timu nyingi zitapata shida kumzuia NBC Premier League?
wanatakiwa wafanye kitu tofauti. Unajua nilivyoona Simba wanavyocheza, nimewaona Azam, nimewaona Yanga, nimeona na timu nyingine nyingi zinavyocheza. Nilichogundua kuna namna ambavyo makochi waje na mpango mzuri wa kucheza na Simba. Simba mambo ya kupanga timu kwa mazoea fulani na fulani mkacheze kiwanjani. Kuna siku watu watakuja kutukana mashambuliaji wao na viungo.
Kwamba
Wanategea. Wanategea. Kwa sababu gani? Simba wanafanya kitu kinaitwa zone exploiting defense. Wanapokuwa wanajilinda, wanayatazama maeneo yale ambayo nyinyi mnapanga mashambulizi, wanayadhibiti yote kwa utundu. Wanapokuwa wanashambulia, wanahakikisha yale maeneo wanaoshambulia nyinyi hamrudi kwa utaratibu mzuri. Na wanafurahi kweli kucheza na timu ambayo inapandisha fullbacks wake juu. Kwa nini? Kwa sababu wao wametengeneza kibeseni hivi. Kama kibeseni cha kuogesha mtoto. Simba wana kibeseni cha kuogesha mtoto sasa hivi.
Simba namna
Kienda wanakuweka katikati, wanaamua tu wakupake sabuni au wakufanyeje. Sasa timu pinzani zisiposhtuka, Simba wana kibeseni cha kuogesha mtoto. Zinatakiwa zishtuke namna ya kucheza nao. Kwa sababu kinyume na hili, kama utakuwa unacheza na Simba Sports Club, mnaingia kwenye beseni, wote watakuwa wanaogeshwa. Tunafikiria namna ya kupaka sabuni, wakogeshwe, wasafishwe, ndio hivyo. Sasa timu inabidi zibadilike. Au wenzenu wana kibeseni cha kuogesha mtoto sasa hivi. Timu zibadilike na namna ya kuwa face Simba Sports Club. Lakini sio kwa bahati mbaya, sio kwa bahati mbaya kwa sababu kuna kitu nakiona kwa Simba Sports Club, wanafanya kitu hatari sana kwenye football. Wanasema wanakuja na mpango mzuri wa kudhibiti wapinzani kuja na mpango wao wa mechi kwa wepesi kwao. Sasa hawaufanyi kwa bahati mbaya. Homework yao kubwa ya kwanza wanahakikisha timu haifanyi build up. Opponent wao hawafanyi build up. Hawaachi walinzi wawe huru kucheza. Wakati fulani ilikuwa tunaona eneo lao la mwanzo lile hawakabi kwa nguvu kubwa, ambao nyinyi ndio sehemu yenu ya walinzi kupanga mashambulizi. Sasa hivi build up ya timu yote inayocheza na Simba inazuiwa kwa nguvu kubwa. Lakini pia wamefanya kitu kimoja kingine muhimu, wameanza kudhibiti counter attack. Unaona Chemaron makosa yanakosea yamepungua.
Pungua.
Sasa sio yamepungua, yamepunguzwa na mfumo wa timu kucheza. Unajua hakujawahi kuwa na beki mzuri yoyote kama anaweza kana aletoa pressure muda wote. Sasa hivi Chemaron yuko yule bwana mdogo mrefu, maana yule mguu kako, yani mguu ka nguti, kuna kundi moja inaitwa nguti.
Nani huyo?
Yusuf Ali Kagoma yule kama mtusi yule ukaenda juu, alafu wanaume anajua kumasho kwenye maeneo.
Ana mguu kama
Kwa hiyo unaona Chemalon tumeanza kupata uzuri wake, yale makosa yake tuliyaona yamepungua. Sasa hivi anakuwa na accuracy ya kupiga pasi, ananyang'anya mipira vizuri. Yule Chemalon na mapungufu yake wote, one on one ni king. Mapambano ya mtu mmoja mmoja, ana physicality, ana uwezo wa kufanya super tackling na vitu kama hivyo. Kwa hiyo sasa timu yao Simba wanazuia zile hash counter attack ambao wanaweza kufanyiwa, kwa maana transition wanakuwa bora. Alafu wanaanza kufanya vurugu kuharibu kule kwa build up ya timu pinzani na creation. Sasa pale ndio tunasema wanakuja na mpango mzuri wa kudhibiti mpango mzuri wa wapinzani wao. Ndio faida ya Simba Sports.
Kwa namna Simba inavyocheza kocha, performance ya Simba mechi ya dabi ya Kariakoo, kocha Said Ramovic, Simba amekuwa mteja mwingi sana, mteja mara kadhaa sana mbele ya Young Africans. Ramovic kwenye hii mechi ni kama pressure inazidi kupanda kwa upande wake kwa namna performance ya kuna Simba.
Dabi ya Kariakoo itakuwa kama traffic, ukimpa hongo arudishi change.
Dabi ya Kariakoo kocha,
Traffic ukimpa hongo arudishi change. Traffic itakumweza mpe buku yake kabisa. Ukimpa 10,000 arudishi change.
unamaanisha nini kocha?
Si watamuona TAKUKURU. Dabi ya Kariakoo kama traffic tu, anaogopa kuona na TAKUKURU. Ukimpa 10,000 yako arudishi change.
Unamaanisha nini kwa upande wa Ramovic sasa?
Na maanisha kwamba dabi ya Kariakoo itafukuzisha mtu.
Na dabi ya Kariakoo inaweza kuwa viongozi wa timu wanaweza kupata wakati mgumu timu yoyote, kwa sababu dabi ya Kariakoo hii ni dabi ya mageuzi, dabi ambayo timu zinakutana kwenye nyakati mbili tofauti. Simba kwa wameimarika sana na Yanga ambao tulikuwa tunaona wazuri. Yanga tukatai, hamna tofauti kubwa ya uchezaji wao kama timu, ila tu kuna vitu vimekosekana kwenye timu yao, haswa baada ya kuto kufanya vizuri kwenye usajili waliofanya wa dirisha dogo na hata dirisha kubwa. Ndio kitu ambacho nakiona kwa Yanga Africans kina wakati mgumu. Kwa mfano ukimwangalia mchezaji kama Jonathan Ikangalombo, umeona Ikangalombo naweza kusema uzi umegoma kuingia kwenye sindano.
Ikangalombo Young Africans.
Uzi umegoma kuingia kwenye sindano kwa sababu Nguo haishoneki.
Nguo haishoneki.
Sasa mpaka sasa hivi mchezaji unamsajili dirisha dogo hajaanza kucheza. Maana yake uzi umegoma kuingia kwenye sindano, unashonaje sasa? Mchezaji kama Ikangalombo. Mchezaji kaja ana fitness. Mchezaji wamemsajili wamegundua wewe tukianza kumchezesha tutatukanwa. Hai, na wenzako wameogopa.
Kocha, jana tumeona kiwango cha Elie Mpanzu, jinsi ambavyo kimeimprove. Mpaka hivi sasa unamuona wapi Elie Mpanzu?
Elie Mpanzu ndio chekeche la Simba lile.
Elie Mpanzu
Chekeche la Simba Sports Club.
Unamaanisha nini hapa?
Mpanzu ndio anafanya ile deep roaming kwenye defense ya Simba. Anafanya wide roaming kwenye attacks ya Simba. Anakuja anaifanya timu aiyami kwenye midfield. Kwenye midfield anaiyami vipi? Unajua katika mpira wa kisasa tunataka mtu ambaye anazijua nafasi kama hatuna mpira na anazijua nafasi kama tuna mpira. Au ndio tunasema deep, anakaba deep, anakaba wide. Ndio si mtu kama Mpanzu, yani anakaba deep, anakaba wide. Anazijua nafasi kama hatuna mpira na anazijua nafasi tukiwa tuna mpira. Anakaba deep, anakaba wide, anaweza ku attack deep na ku attack wide. Kitu ambacho kinaipa timu ubunifu mzuri wa kutengeneza mashambulizi na kutumia nafasi muhimu kwenye timu. Sasa hiki ndio kitu ambacho nakiona wazi ambacho Elie Mpanzu anakiongeza kwenye timu ya Simba. Lakini zaidi kinachompa nguvu kubwa sana Mpanzu kuwa tofauti na wachezaji wote kwenye ligi hii, hasa wanaocheza eneo lake la kushambulia, nguvu na kasi. Alafu pia anaweza kukimbia na mpira, ni bora rana. Unajua wachezaji hawa mwe mnaangalia wametofautiana. Kuna wachezaji ni anaweza kawa anacheza ana zile cruise control na kila kitu, lakini faida ya Mpanzu ni boro lana, anakimbia na mpira.
Young Africans watakuwa na affect kubwa sana Mpanzu siku ya dabi ya Kariakoo.
Tena sana tu. Simba walikuwa hawana boro lana, mtu anakimbia na mpira. Anakimbia na mpira. Walikuwa hawana mtu wa namna hiyo. Mpanzu ndio amekuja kuleta matatizo. Mpanzu namkumbuka kama Miquissone yule alikuwa bora rana. Anakuja kufanya deep side movement, anakuja ndani, anakwenda wide roaming, anakuja deep roaming, ni mchezaji wa namna hiyo. Sasa unapokuwa na mchezaji ambaye bora rana anaweza kwenda wide aje deep kwa ufanisi ule, akiwa na mpira, akiwa hana mpira, kwa energy ile ile. Tayari kwenye timu anaongeza kitu kinaitwa rotating cast. Tactical rotating cast. Unaongeza nguvu katika mapambano ya kucheza na mpira wa kileo. Hata watu walicheza mpira zamani hawayajui haya. Tactical rotating cast ndio unaona vitu ambavyo wanafanya wakina Kylian Timber pale Arsenal. Tactical rotating cast tumetoka kule kina Declan Rice tunacheza nao jirani tukiwa tuna mpira. Zile inaitwa tactical rotating cast. Sasa yule Mpanzu anafanya tactical rotating cast. Ndio kule tutie kivuli ndani tukiwa nao tunaondoka. Kwa nguvu ile ile, energy ile ile, full energy.
Watu wataumia sana siku ya dabi ya Kariakoo.
Nasema hivi, Mpanzu kwanza hadhibitiki.
Mpanzu
mchezaji wote mwenye tactical rotating cast hadhibitiki. Si lina nguvu. Linatembea maeneo mengi ya kiwanja. Utamkabia wapi sasa? Si kama kioo tu, ukienda unajiona mwenyewe, ukiondoka ujioni.
Mpanzu ni
kama kioo, ukienda unajiona mwenyewe, ukiondoka ujioni.
Kocha, kwa kumalizia sasa, tuzungumzie kidogo Christian Leonel Ateba ambapo ni miongoni mwa wachezaji wakati anakuja watu walimbeza sana, lakini kwa sasa kiwango chake unakiona?
Yule ni jangili kwenye sanduku.
Ateba Maana gani kocha?
ni jangili kwenye sanduku. Ateba ni penalty box poacher. Jangili kwenye sanduku. Ateba ndio washambuliaji wa kileo na mpira mgumu. Unajua kuna washambuliaji, mtu sasa tumsaidie watu wanadanganya. Kuna wale washambuliaji tunaita wale washambuliaji ambao waviziaji wale. Sasa Ateba ana sifa zote, anavizia na kucheza na timu. Kwa sababu kuna wakati timu inapokuwa ngumu katika mchezo lazima uwe na mshambuliaji anaweza kulinka play. Ndio akina Harry Kane hao.
Ateba ni sawa?
Na Harry Kane. Harry Kane mwangalie kwenye kosi Bayern Munich anahusika kwenye kutengeneza nafasi nyingi. Ndio unakuta mshambuliaji ana assist na anafunga. Mpira wa kisasa unataka mshambuliaji ambaye anafanya kazi zote. Kama mzani unapima mzigo wote. Wenyewe mdogo dogo lakini weka chochote kinapimwa. Kwa Ateba kama mzani, jangili kwenye sanduku, kwa maana kwamba anaweza timu ikawa imebanwa, yeye ana uwezo kupokea mipira kwenye nyakati ngumu na akatani, ana spatial awareness, anafanya anachokifanya. Timu pia akipata nafasi unamkuta wakati mwingine kwenye nafasi anafunga. Kwa hiyo ni mshambuliaji ambaye anafanya pilika pilika zenye faida kwa timu. Sasa mshambuliaji wa namna hii backline haijawahi kuwa huru. Sasa.
Sasa ukirudi kwa namna ambavyo Simba inacheza, una Ateba anatumia nguvu, una Mpanzu anatumia nguvu, una Kibu Dennis anatumia nguvu. Usalama uko wapi kwa walinzi hapo? Alafu sasa unakuta Ateba naye ana tabia zile zile. Kuna wakati anatoka na timu chini alafu anaipandisha juu. Kote huko mapambano. Kibu ndo unamjua, anatoka huko anapandisha timu juu, kote kuna mapambano. Alafu huku chini una Mpanzu yuko hivyo. Na Mpanzu kaja kumtafutia unafuu huyu bwana mdogo Jean Charles Ahoua. Watu Charles Ahoua sasa hivi umeona slow. Charles Ahoua hayuko slow tena.
Ipo kasi.
Kachangamka sasa hivi.
Kachangamshwa kwa sababu mtu aliyekuwa anamfanya watu wamfuate Charles Ahoua wamzungukie kiwepesi alikuwa ni mtu kama Mpanzu. Ya Simba walikuwa hawana. Sababu Mpanzu anapindua watu. Mpanzu vita yake. Vita yake Mpanzu ni ngumu. Mpanzu mnapigana uchochoroni, mnaenda kupigana sebleni.
Mpanzu
mnapigania uchochoroni mpaka sebleni. Kwa nini? Anaweza kupambana eneo dogo, anakwenda kupambana eneo kubwa. Sasa hicho ndio kitu tunasema tunataka rotating cast player, mchezaji ambaye anafunguka na kunyumbulika kwenye matukio. Na ndicho ambacho kinawapa tabu. Kwa sababu mtu anapigana naye uchochoroni unajua ni matukio haya. Sebleni nao ni matukio. Kwa hivyo ndio kitu ambacho anakifanya Mpanzu Simba. Simba wa midfield yao kutulia sasa hivi unamuona Che Malone katulia ni kwa sababu ya eneo kama hilo ambalo Mpanzu anaonyesha ufanisi.
Tumalize swala la mwisho kocha, ubora hivi sasa anaonyesha Musa Pinpin Camara anadhihirisha kwamba huenda akaifikia rekodi ya DDR na ubora ambao aliuonyesha.
Kwa namna Simba Sports Club inavyocheza, uwezo wa Pinpin Camara na nidhamu yake kama mlinda mlango sio ficho chochote kwenye hilo. Anaweza akafanya makubwa sana sana na uwezo wa kufanya makubwa sana anao. Kinachofanya watu sasa hivi watazame kwa hofu ni kwa sababu ya rekodi ya kudumu aliyokuwa nao Musa Pinpin Camara, aliyokuwa nao Djigui Diarra ya muda mrefu. Unajua Djigui fomu yake tumeiona muda mrefu sana. Lakini Musa ndio kaja juzi na tunaona fomu yake, na akianza na timu ambayo ndio ilikuwa inajengwa lakini sasa hivi imeimarika. Simba timu haijengwi miaka 7. Simba timu ukiunganisha ukipata watu wako timu imeenea. Ile timu ya Simba imeenea. Na kinachowabeba Simba sasa hivi umri.
Kwamba umri umefanyaje?
Yanga nako kuna wazee kidogo.
Yanga kocha?
Wazee. Kuna baadhi ya maeneo wana wazee.
Asilimia yako mechi ya dabi, asilimia kubwa unampa nani?
Ukimtoa Mzize. Mechi ya dabi, siwezi kutabiri dabi, lakini maeneo mengi Yanga wana wazee.
Yanga?
Wana wazee maeneo mengi.
Yanga wana wazee kocha.
Baadhi ya maeneo.
Shukrani.
Kuanzia midfield watateseka sana kwenye midfield, kwenye backline.
Unataka kumtaja Aucho hapo.
Ni kama mbona
Kwenye midfield nasema si ndio kuna watu kuteseka sasa hivi. Kwani unafikiri kwenye midfield?
Mbona kama asilimia kubwa umempa Simba sasa kwamba watapata tabu sana?
Nimezungumzia Yanga kuna sehemu wana wazee umri.
Kwa hiyo mechi ya dabi wakateseka sana.
Usiseme timu kucheza na Kagera. Kagera kuna timu mule. Nazungumzia kwani huyu unafikiri tabu aliyopata CAF Champions League sasa hivi umri nao. Na kuna watu wanapewa dakika 10 10 ule sababu umri.
Kuna watu wanapewa
dakika 10 kwa sababu umri.
Kocha.
Kwani Chama unampenda kwa experience lakini unajua kwenye fatigue. Unajua unaona umri umeenda huu.
Shukrani bwana kocha.
Asante sana.
Unatazama Cawabe Media, sauti ya jamii.